Mbinu za kupona haraka baada ya kufanyiwa upasuaji wa uzazi, yani caesarean section. Pamoja na kuwepo kwa maumivu wakati wa uchungu na kujifungua, wanawake wengi hupendelea kujifungua kwa njia ya asili, yaani njia ya kawaida. Lakini daktari au mkunga anaweza kukushauri njia ya uzazi wa upasuaji kutokana na njia ya uzazi wa upasuaji kuwa salama zaidi kwako kiafya kuliko kujifungua kwa njia ya kawaida. Hizi ni mbinu 5 za kukufanya upone haraka baada ya upasuaji. Njia ya kwanza, tumia dawa za kupunguza maumivu ulizoelekezwa na mtaalamu wa afya. Baada ya upasuaji ni kawaida kuhisi maumivu. Maumivu haya yanaweza kuendelea hata kwa muda wa wiki 2, japokuwa yatakuwa yakipungua taratibu kila siku. Katika utafiti uliochapishwa katika jarida moja huko nchini Brazil mwaka 2009, ilionyesha kuwa maumivu baada ya upasuaji wa kujifungua ni ya wastani. Washiriki wote katika utafiti huo walisema kwamba huhisi maumivu wakati wanaposimama na kukaa, na asilimia 75 walisema hupata maumivu tu wanapotembea. Mbinu ya pili, anza kutembea. Mara tu daktari au muuguzi anapokuruhusu kuanza kutembea au unapojisikia mwenyewe kuwa na nguvu za kutoka kitandani, fuata ushauri wa kuanza kutembea mara moja. Kutembea itakusaidia kuongeza mzunguko wa damu ambapo itakupunguzia hatari ya damu kuganda ndani. Pia husaidia kupunguza madhara yatokanayo na upasuaji wa uzazi kama vile tumbo kujaa gesi au kukosa choo, yani constipation. Pia husaidia kufanya kazi vyema kwa mfumo wa chakula na kuongeza uwezo wa mwili wako kupona haraka zaidi. Mbinu ya tatu, kula mlo bora. Mlo bora ni muhimu sana kwa uponyaji baada ya kufanyiwa upasuaji wa uzazi, kwani chakula bora hufanya kazi kama dawa na kusaidia katika hatua za uponyaji. Kama unanyonyesha, chakula bora ni muhimu zaidi, kwani maziwa ndicho chakula bora cha kwanza kwa mtoto wako. Kula vyakula mbalimbali vitamfanya mtoto wako kuwa na afya na kukufanya kuwa imara zaidi baada ya upasuaji. Mbinu ya nne, kunywa sana. Baada ya kujifungua, huna budi kunywa sana. Kunywa sana maji pamoja na vimiminika vinginevyo viletavyo afya kama vile juisi itasaidia kuongeza zaidi maji yaliyopotea katika damu wakati wa kujifungua na wakati wa unyonyeshaji. Pia maji hupunguza hali ya kukosa choo, yani constipation. Maji pamoja na vimiminika vinginevyo viletavyo afya husaidia pia kutoa mwilini dawa kali za unusu kaputi na dawa zinginezo mwilini. Wakati uwapo hospitalini utapatiwa maji kwa njia ya drip, lakini huna budi kufanya bidii za kunywa sana baada ya kutoka hospitalini. Mbinu ya tano, pata msaada wakati wa kunyonyesha. Kama unanyonyesha mtoto wako, ni muhimu sana kukaa mkao sahihi, yani right position. Pale ambapo kuna uwezekano, kaa kwenye kiti huku mgongo ukiwa umeegama wakati unaponyonyesha mtoto wako. Baada ya upasuaji, unaweza usipate nguvu za kumnyanyua mtoto wako. Uwapo hospitalini, unaweza kumwomba mhudumu kukusaidia, lakini unapokuwa nyumbani, usiiname mwenyewe kubeba mtoto wako. Muombe mwenza wako au watu wengine wakusaidie unapotaka kumnyonyesha mtoto wako. Hizo ndizo mbinu 5 za kukufanya upone haraka zaidi unapokuwa umefanyiwa upasuaji wa uzazi. Kama umependa video hii, subscribe au kutuma ujumbe mfupi kwa ajili ya kupata video nyingine zaidi.